Itifaki imezingatiwa. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa siku ya leo, lakini vile vile kwa kipekee kabisa tunawashukuru wale wote ambao wameungana nasi siku ya leo kwa ajili ya kuadhimisha ama kuzungumzia tukio hili la Figo Marathon. Simba kwa mara ya kwanza tumeamua kujikita na sisi moja kwa moja kwa nguvu zetu zote kwenye kusupport Figo Marathon. Sio tu Figo Marathon, Simba tumekuwa kipaumbele kikubwa kwenye kusupport juhudi mbalimbali za masuala ya kijamii, masuala ya kiafya na mambo yote muhimu ambayo yanawahusu watu mbalimbali. Simba tunaamini kwamba wapo wana Simba ambao wanahangaika hivi sasa na ugonjwa wa figo. Simba tunaamini ya kwamba wapo wapenda mpira ambao hivi sasa wanahangaika na ugonjwa wa figo. Lakini Simba tunaamini kwamba wapo Watanzania hivi sasa ambao wanahangaika na ugonjwa wa figo. Watu wote hawa watatu wanahitaji nguvu yetu kama Simba ili kuhakikisha kwamba wanapata matibabu yaliyo sahihi. Ugonjwa huu kama ambavyo umezungumzwa na wataalamu hapa ni moja kati ya magonjwa hatari sana, na kama taifa tusiposhikamana pamoja kupambana nalo, manake ni kwamba wale ambao wanaugua hawatapata tiba sahihi. Matibabu yake ni expensive sana. Kama tusipowasaidia wale ambao wanahitaji matibabu, itakuwa ni ngumu kupata matibabu kwa wakati. Mwaka 2017 nakumbuka nikiwa mwandishi, mgonjwa wa kwanza wa figo alipandikizwa hapa Muhimbili. Kumbuka alikuwa anaitwa Priska kama sikosei, Eligaishi utanikumbusha vizuri na wewe ndio ulinialika. Alipewa figo na kaka yake. Ilikuwa mwaka 2017. Miaka mitano imefika. Gharama za kupandikiza figo miaka mitano iliyopita ilikuwa ni milioni 21 kwa hapa Muhimbili. Kama angepelekwa nje ya nchi ilikuwa na gharimu kama milioni 81 hivi. Unaweza kuona ni Mtanzania gani anaweza akamudu gharama za milioni 21 kupandikizwa figo. Lakini inawezekana mtu huyu akapata matibabu hayo kama kila mmoja kwenye eneo lake akasupport juhudi ambazo zinafanywa na hospitali ya Muhimbili. Na lazima tuseme tu kwamba swala la kusaidia wagonjwa wa magonjwa mbalimbali, tukishikamana kama Watanzania, tukishikamana kama Wanasimba, basi kila mmoja anaweza akapata matibabu na akarejesha tabasamu lake. Wakati yule dada amepandikizwa figo hiyo 2017, atoka wodini anaruhusiwa, ilikuwa ni hapo katikati ya Mwaisela na wodini, sikumbuki vizuri jina. Anatoka yule dada amevaa barakoa, lakini unamuona namna ambavyo anatabasamu. Kwa nini anatabasamu? Kwa sababu amepata tumaini jipya la kuishi. Sasa huyo ni mmoja. Tukishikamana kwenye Figo Marathon, tukachangisha fedha kiasi kikubwa, watu wengi wakapata matibabu, unadhani ni wangapi watatabasamu kupitia huduma hiyo? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sisi kama Watanzania, sisi kama Wanasimba ni lazima tuwekeze nguvu kubwa kuhakikisha kwamba watu wetu, Watanzania wenzetu, Wanasimba na wapenda mpira kwa ujumla wanapata matibabu, wanapata tabasamu jingine katika maisha yao. Amezungumza hapa profesa kwamba figo moja ya chanzo chake ni pressure, na kwenye mpira wa miguu kuna pressure kubwa kweli kweli. Kwa hiyo inawezekana kwenye mpira wa miguu tukazalisha wagonjwa wengi wa figo. Sisi kama Simba Sports Club tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza raha kwenye timu yetu, mashabiki wetu wapate raha, waepukane na pressure ili kuondokana na uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya figo. Na kama unataka kukaa mbali na magonjwa ya figo, wewe kuwa Simba Sports Club, utaenjoy maisha.
Sisi kama Simba tumedhamiria pakubwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na waandaaji wa Figo Marathon pamoja na Hospitali ya Taifa Muhimbili kwenye kumobilize wanachama wetu, mashabiki wetu ili wajitokeze kwa wingi katika kushiriki Figo Marathon. Ili jambo hili liweze kufanikiwa, lazima kuwe na watu wengi ambao wanashiriki na watu wengi ambao wanachangia. Kwa hiyo wana Simba ambao wanatufuatilia hivi sasa, tuambie tu ya kwamba sisi kama Simba jambo hili tumelibeba mazima, tumelichukua jumla jumla kuwahamasisha wao wana Simba na wapenda mpira kwa ujumla kushiriki kwenye Figo Marathon ili kile ambacho kinakusudiwa kiweze kufanikiwa. Kwa hiyo kila mwana Simba ambaye hivi sasa anatufuatilia, anasikia matangazo haya, ajitambue ya kwamba anao wajibu mkubwa wa kushiriki Figo Marathon ili jambo ambalo limekusudiwa liweze kufanyika. Kama huna muda, huna nafasi, uko zako mkoani, uko nje ya nchi, uko utaratibu ambao unaweza ukachangia. Lengo tu ni kumobilize fund ambazo itakwenda kuwasaidia wagonjwa figo wanaohitaji matibabu katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana Figo Marathon, asanteni sana Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Sisi kama Simba tunawaahidi ushirikiano mkubwa, na kama ambavyo inafahamika duniani kote kwamba sisi ndio timu kubwa Tanzania na ndio timu yenye mashabiki na wanachama wengi. Tuna mtaji mkubwa wa watu na watu wote hao tunawaleta kwenye Figo Marathon ili waje wachangie, waje wakimbie, waje washiriki. Malengo yetu ambayo mmeyakusudia, malengo ambayo mmejiwekea kwenye Figo Marathon Season 2 yaweze kutimia kwa 100%. Asanteni sana.